Kusilimu tunaomba afike.
Rudia tena.
Yoyote anayetaka kusilimu tunaomba afike.
Sema.
Sasa wote mtakuwa mnasema, mnanifuatisha.
Sema wakati kidole hivi. Haya, kidole hivi cha shahada. Mkono huo. Haya.
Sema bismi llahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu,
isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Muhammad
na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir, takbir, takbir! Sasa hao wote tayari wameshakuwa Waislamu.
Naam, sasa hawa wamekuwa Waislamu, ni maneno tu, yaani huku kwenye kusilimu haumwagiwi maji, haumwagiwi maji wala haupelekwi baharini wala popote, yaani ni unatamkishwa maneno tu unakuwa umesilimu. 3:19 Qur'an. Tusemeni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alafu nataka niwaambie, ukisoma 4:16 Luka, Yesu anasema hivi, inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo Yesu aliingia katika sinagogi. Sinagogi maana yake nini? Maana yake msikiti. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia msikitini. Kwa hiyo nyinyi mliosilimu mmemfuata Yesu msikitini. Jamani, semeni tumemfuata Yesu msikitini. Takbir! Jamani, raha sio raha? Wanaosema raha mikono juu. Mashallah, shusheni. Sasa Sharifa amewasilimisha hawa. Tunakuja nafasi ya pili kwenye majina. Wewe unaitwa nani jina lako la Kikristo? Ezekieli. Huyu anaitwa Ezekieli. Sasa tunataka Sharifa amchagulie. Wewe unataka Sharifa akuchagulie jina au kuna jina ambalo unalolipenda mwenyewe? Weka maiki mdomoni. Haya, Sharifa anatakiwa amchagulie jina Bwana Ezekiel. Ezekiel nani?
Zaidi vipi?
Haya, Sharifa
Zaidi utaje majina ya Kimakonde bwana. Jina gani?
huyu mzaidi kumbe ndio alikuwa anajifanya yeye anachagua jina. Huyu jamani, hebu simama kidogo watu wakuone. Wa Makonde mnawajua mwajui? Wale wanaokulaga panya kule kusini Tanzania wanaita kiumbele nunguru cha kumemena. Huyu hapa mzee huyu Makonde. Kwa hiyo sasa huyu alikuwa anamchagulia jina huyu, eti jina la Kimakonde kule mtu aitwe Korosho wapi na wapi bwana. Haya, Sharifat Haithama, mchagulie Ezekiel jina. Tunataka jina zuri kabisa.
Hiyo kamera inaziba huko. Wewe ndio umeziba.
Sasa hivi
Ah, mimi nimeziba. Haya basi, naomba mchagulie jina. Hiyo maiki iongezeni kidogo. Yesu.
Kuanzia leo wewe utaitwa Sahil.
Sahil. Takbir! Takbir! Sasa sijakusikia, hebu rudia kwanza. Sasa nachokuomba, nipe mikrofoni hii, nipe mikrofoni hii. Huyu anaitwa Sahil, umenielewa jina lako? Hebu tamka.
Sahil.
Sahil, safi sana. Kuna yule kilume mwingine huyu hapa, huyu alikuwa amejificha kama hakuwepo vile. Mweke huko, kaa kwa kule, kaa pale. Wewe na wewe tayari umekwisha silimu. Jina lako la Kikristo unaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Jamani, huyu anaitwa Joseph. Takbir! Unataka Sharifa akuchagulie jina bwana Joseph au unataka ujichagulie mwenyewe?
Sharifa anichagulie.
Haya, nipe microphone. Sharifat Haithama, tunaomba mchagulie bwana Joseph jina na yeye amekuchagua wewe umchagulie jina. Sijajua hapa vipaza sauti vimekuwaje.
Sawa.
Kuanzia leo wewe utaitwa Aljufri.
Aljufri. Takbir! Haya, vipaza sauti vimekata, vipaza sauti vimekata au jenereta limekatika?
Tayari nimekata mafuta. Mafuta angalia. Shehe, mafuta.
Tuendelee. Kaliinamishe kidogo hapo ndo unaliwasha. Muhammad.
Sallallahu alaihi
Mbona mwitikii jamani? Takbir! Hapa tunaye Sahel na hapa tunaye Jufri. Jufri ni mtu mkubwa sana jamani. Nani anamjua Jufri? Anyoshe mikono. Watu hawamjui. Mashaallah. Jito. Kwa unaitwa nani jina lako la siku zote? Eh? Aya, wewe utabaki na hilo hilo, sawa? Aya, wewe
Wewe. Eh?
Rose. Aya, jamani, naomba tusikilizane hapa.
Rozi.
Tunatoa majina kwa kila mmoja. Huyu mmoja anaitwa Tatu kwa sababu jina lake alikuwa anaitwa hivyo hivyo Tatu kwenye Ukristo, na anabaki nalo hilo hilo kwa sababu katika Uislamu halina shida. Tunaelewana?
Naam, naam.
Huyu hapa anaitwa Rose, anaitwa Rose. Sasa huyu anaitwa Rose, tunataka tujue ana jina gani amelipendelea yeye aitwe la Kiislamu, au kama sio hivyo, kama anataka Sharifa amchagulie atuambie. Unasemaje? Haya, anataka Sharifa amchagulie jina. Naomba tusikilize jamani, Sharifa anamchagulia jina. Naomba tunyamaze. Sharifa anamchagulia.
Kuanzia leo wewe utaitwa Raudha.
Haya, takbir!
Haya.
Jamani, itikieni takbir. Sharifa kamchagulia jina dada Rozi, yani katoka kwenye ara kaingia kwenye ara. Badala ya Rozi ataitwa Raubwa. Tuseme ni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kwa hiyo katoka kwenye Rozi kaingia kwenye Raubwa. Alafu mtatuambia vile vile kama una mume pia itabidi tuelezane, ili kama kuna mume atapatikana hapa mambo yakae sawa. Ushakuwa Muislamu lazima uingie katika Uislamu zaidi. Dada yangu pale, wewe unaitwa nani? Haya, huyu unaitwa Roda kwa kirefu.
Ndio hiyo hiyo.
Jamani, dada yetu, naomba connect pale, connect pale, washa pale. Dada yetu hapa, Allahu Akbar, naomba tazama waya hapa. Dada yetu hapa, yeye kasema tu anaitwa Roda, huyu anaitwa Rozi ni Raubwa, huyu mwingine anaitwa Roda. Tunamwachia Sharifa nafasi ya kuweza kumchagulia jina. Naona vyombo vimeanza kukubali. Sharifa Haithama, tuna Roda pale, ataitwa nani kuanzia leo?
Radhia.
Takbir! Takbir! Huyu Roda Sharifa anasema ataitwa Radhia leo. Ataitwa nani?
Radhia.
Rozi Raudhwa, alafu Roda Radhia. Takbir! Tunakwenda awamu inayofuata. Dada yangu pale, wewe unaitwa nani? Eh? Branis. Jamani, kuna mtu anaitwa Branis, naomba tusikilizane vizuri. Kuna mtu, hebu asha pale, bado huku bado kuna mtu
Pranis, ungependa jina lako umechagua ama upewe kutoka upande ule?
anaitwa Branis.
Mpe jina ya Sharifu.
Kuanzia leo wewe utaitwa Sumaya.
Takbir! Jamani, mbona mwitikii?
Mwanamke wa kwanza kuja katika Uislamu.
Takbir! Takbir! Huyu anaitwa Sumaya kuanzia leo, kutoka katika jina lake la mwanzo alilokuwa anaitwa.
Nawe
Tunakuja kwa dada yangu mwingine pale.
waitwa nani? Liz.
Haya,
Ungependa jina gani ama upewe kutoka kule? Mpe jina yule Liz, tumpe jina gani?
naam, takbir!
Suhaila.
Huyu dada alikuwa anaitwa Lizi, kuanzia sasa anaitwa Suhaila.
Suhaila.
Tusemeni Suhaila. Mbona hamsemi? Semeni Suhaila. Na wewe pale umechagua nani? Umeitwa nani? Sumaya. Huyu anaitwa Sumaya, tusemeni Sumaya.
Na wewe? Radhia. Na wewe?
Kwa hiyo tuna Sumaya, tuna Suhaila, tuna Raudhwa.
Umejisahau?
Huyu kasahau jina lake.
Halo, Chef.
Huyu anaitwa Raudhwa, huyu anaitwa Tatu.
Raudha, na wewe? Tatu, na wewe?
Sahil, na wewe?
Jufri, mashallah.
Joffrey, jina la Kikristo.
Ah, anaitwa
Sasa unajua, sikilizeni, sisi tuliosoma Kiarabu ni rahisi kuzungumza, lakini kwa yule mtu ameingia, watu wengi anaitwa Joffrey. Joffrey bado jina la Kikristo. Al-Jufri hato translate hivyo, aidha shehe libadilishwe ama aelimishwe. Al-Jufri sasa anasema inaitwa Joffrey. Al-Jufri umelishika eh? Basi sio Joffrey, hapana. Haya, adhana inaadhiniwa.